Ukame mkali kwa zaidi ya misimu 4 mfululizo umewaacha watu milioni 22 katika nchi za pembe ya Afrika ambazo ni Ethiopia, Kenya na Somalia katika uhitaji mkubwa wa misaada ya kibinadamu. Vita ya Ukraine na Urusi ilifanya hali kuwa mbaya zaidi kwa mataifa haya kwa kuwa yanategemea nafaka kutoka Ukraine kwa ajili ya misaada ya chakula. Lakini sasa mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP kanda ya Afrika Mashariki, Mike Dunford, anasema meli yenye shehena ya tani 23,000 za ngano imetia nanga katika bandari ya nchi jirani ya Djibouti tayari kusafirishwa kuingia Ethiopia. Dunford anasema
The food on the Brave Commander will feed 1.5 million for one month.
chakula kilicholetwa na meli hii ya Kamanda Shujaa kitalisha watu milioni 1.5 kwa mwezi mmoja nchini Ethiopia.
This makes a very big impact people who currently have nothing.
Hii italeta utofauti mkubwa sana kwa watu ambao kwa sasa hawana chochote, na sasa WFP itaweza kuwapatia mahitaji yao ya kimsingi.
Now WFP will be able to provide with their
Tangu Umoja wa Mataifa kufanikisha kusainiwa kwa makubaliano ya mpango wa nafaka wa Bahari Nyeusi ulioruhusu meli za Ukraine kusafirisha nafaka, tayari meli takriban 114 zilizobeba shehena ya tani milioni 1.2 za chakula zimesafirishwa katika soko la kimataifa na maeneo ya misaada kama hii iliyoleta nafaka Ethiopia. Na mkuu huyu wa kanda wa WFP anasema
We've already seen a reduction of 15% in wheat prices globally since the Black Sea Initiative commenced.
tayari tumeona bei ya ngano imepungua kwa asilimia 15 duniani kote tangu mpango wa Bahari Nyeusi kuanza.
What we want to see is more food flowing.
Tunachotaka kuona ni chakula kikitiririka zaidi.
We need, from WFP's perspective, millions of tons in this region.
Tunahitaji, kwa mtazamo wa WFP, mamilioni ya tani katika eneo hili. Nchini Ethiopia pekee, robo tatu ya kila kitu tulichokuwa tukisambaza kilitoka Ukraine na Urusi.
In Ethiopia alone, three-quarters of everything that we used to distribute originated from Ukraine and Russia.